Wakubwa, shikamoni. Jua limewapiga, mmetulia sana pale Utanzania, mnauza sumu pale. Ambao hatufahamiani, naitwa Mchungaji Peter Msigwa, nimetoka Iringa, nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 10. Tulikuwa na rafiki yangu Tundu Lissu, tulikuwa pamoja na aliyekuwa mbunge wenu Bwana Nyalandu. Kwa hiyo nafahamu jinsi serikali inavyofanya kazi, na mimi ni mara yangu ya kwanza kuja kwenu huku kutoka kote Iringa, nimekuja niongee na nyinyi. Kwa hiyo nawapa salamu sana kutoka Iringa. Ninaamini mkutano huu asubuhi ya leo hamtaondoka kama mlivyofika, kwa sababu tumekuja na ujumbe unaowahusu wananchi. Na nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai, tunaweza tukakaa kama Watanzania tukasemezana. Na ninaomba ufungue masikio yako. Nchi hii ambayo Mungu ametupa ina rutuba, ina rasilimali za kutosha, na Mungu amegawanya rasilimali kila eneo la nchi. Kuna maeneo mengine mazao ya nafaka yanakubali vizuri, maeneo mengine mazao ya baharini yanakubali vizuri, maeneo mengine mazao ya ardhini kama madini yanakubali vizuri. Kwa hiyo Mungu amegawa kila mahali, lakini tatizo kubwa ambalo mwanadamu anakuwa nalo ni fikra, na ndio maana Mungu alivyomuweka Adamu katika bustani ya Eden, alihakikisha ameweka maji, ameweka miti, mwanadamu aishi, lakini hakumtengenezea meza, hakumtengenezea kiti. Viti, meza vilikuwa kwenye kichwa cha Adamu na Hawa. Walivyoona wakikaa kwenye mawe kama haya yanaumiza, wakaamua kufikiri kuchonga viti, meza ili wawe wanakula. Kwa hiyo Mungu hakupeleka meza. Haya magari, hizi kamera zilikuwa kwenye kichwa na ufahamu wa Adamu. Kwa hiyo matatizo mengine wakati mwingine tunayokutana nayo si kwa sababu Mungu ameamua, ni kwa sababu wewe mwenyewe hujaamua kutoa ambavyo Mungu ameviweka kwenye akili yako. Usiwe kama chura aliye chini ya kisima, anadhani upana wa anga ni sawa na upana wa kisima. Toka kwenye fikra finyu uende juu, kwamba kila kitu ambacho Mungu ametoa kwa mwanadamu kiko kwenye fikira zake. Na ndio maana Israeli ni nchi ndogo sana, nchi yenye mawe kama haya, lakini kwa sababu wanafikiri, wana viongozi wanaowaza, imekuwa ni miongoni mwa nchi zinazosafirisha mazao ya mboga mboga duniani kwa sababu ya fikra. Sasa hili ni somo la siku nyingine, ndugu zangu wa Singida. Leo tumekuja kwenu, mbele yetu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utahusisha vitongoji kwa huku vijijini, utahusisha na serikali za vijiji. Huu ni uchaguzi muhimu, lakini tuko kwenye dilema, tuko kwenye njia panda. Nchi yetu tumefanya chaguzi nyingi, lakini hizi chaguzi zinatusaidiaje? Na mimi nimekuja na message moja. Chama chetu tumekuwa tukidai katiba mpya, na tumekuwa tukidai katiba mpya kwa sababu tuna sababu ya msingi. Tukishamaliza uchaguzi huo wa mwenyekiti wenu wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwakani tuna uchaguzi mkuu ambapo tutachagua diwani, mbunge na rais, na mmechagua miaka yote hii hapa. Lakini kitu kimoja wananchi wengi hamuelewi, na najua jimbo lenu hili kila kitu ni CCM. Na Magufuli alisema wapinzani wanachelewesha sana, Msichanganye, nipeni wote CCM. Miaka yote mmetoa CCM, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mmetoa CCM. Nilitegemea mimi nayetoka Iringa ningekuta mambo bam bam kwenye jimbo lenu. Ukija jimboni kwangu Iringa, mimi mabomba yanapasua maji, barabara zimekuwa nyeusi zote kule ambako hatujachagua CCM. Sasa Magufuli aliwadanganya, lakini ujumbe wangu kwenu ni mmoja. Tukishamaliza kuchagua, mnachagua mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, diwani na rais. Ujumbe huu nimeongea mahali pengi, lakini hapa kwa sababu ni mara ya kwanza nasema tena. Baada ya kuchagua hao mnaowaita wawakilishi wenu, rais naye anaanza kuteua watu wake. Ibara ya 8 ya katiba tulionayo inasema mamlaka inatoka kwa wananchi, na wananchi mnaamini kwamba mna mamlaka, kitu ambacho ni uongo. Ibara hiyo inawadanganya. Ukienda bei yake inasema serikali ina wajibu kwa ustawi wa umma, na nyinyi mnaamini kwamba mmemchagua diwani ndio mwakilishi wenu, mwenyekiti wa kitongoji ndio mwakilishi wenu, mbunge ndio mwakilishi wenu. Ni uongo, na nitawaambia kwa nini uongo. Nchi hii ina mifumo miwili ya kisiasa. Mfumo huu wa kuchagua ambao nimesema, lakini kuna mfumo wa pili wa kuteuliwa. Mkishafanya uchaguzi, rais utasikia taarifa ya habari kutoka Radio Tanzania Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemchagua fulani kuwa mkuu wa majeshi. Kikaa kidogo tena, Rais Samia Suluhu amemteua so and so kuwa mkuu wa mapolisi. Ukikaa kidogo tena, rais amemteua mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ukikaa kidogo tena, rais amemteua jaji mkuu. Ukikaa kidogo tena, rais ameteua wakuu wa mikoa. Rais ameteua wakuu wa wilaya. Rais ameteua wakurugenzi. Rais anateua, rais anateua, anateua. Lakini kwa bahati mbaya au tabu mnayokuwa nayo, ule mfumo wa kuchagua ambao wananchi mnapanga foleni na mfumo wa kuteua una nguvu zaidi mfumo wa rais kuliko nyinyi mliowachagua. Nasema uongo kweli? Nasema uongo kweli? Hivi kwenye kitongoji chenu, ili mnielewe ninachosema, mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji wa kitongoji, nani ana nguvu? Ongeeni, mimi siongee Kiingereza hapa. Nani ana nguvu, mwenyekiti na mtendaji? Mtendaji. Mtendaji ameajiriwa na mkurugenzi. Mkurugenzi kateuliwa na nani? Mkurugenzi. Kitongoji, wana kitongoji nyinyi mkitaka kumtoa mtendaji wa kitongoji, kama mkurugenzi hataki, mnaweza kumtoa? Hapo haitoshi. Twende mbele kidogo. Mtendaji wa kata na diwani, nani anatunza hela? Mbona muongei? Naongea Kiingereza hapa. Haya yanahitaji digrii haya. Nani anatunza hela? Nani ana nguvu? Mlimchagua nyie mtendaji wa kata. Kwa hiyo kuanzia kwenye kitongoji, mwenyekiti, mtendaji wa kitongoji hamjamchagua, lakini ana nguvu dhidi yenu. Unakuja kwenye kata, mtendaji wa kata hamjamchagua, ameteuliwa na nani? Ameletwa na nani? Ajira ameipata kutoka kwa nani? Ana nguvu dhidi yenu. Sasa nije juu kidogo. Diwani, mbunge na mkuu wa wilaya, huwa mnamwogopa nani? Mbona hamsemi vizuri? Mbunge na mkuu wa wilaya mnamwogopa nani? Mkuu wa wilaya mmemchagua nyinyi? Ametoka wapi? Ametoka Iringa kwetu, kwa anakuja hapa anasema mimi ndio nimekuja hapa Ndio msimamizi wa ulinzi na amani. Hawajui mnakula nini. Mwingine katoka Pemba huko anakuja na mapolisi hapa na ma-OCD, mnaanza kuogopa. Mnamwogopa nani? Ametoka wapi? Mbunge na mkuu wa wilaya nani alichaguliwa na nyinyi? Lakini mnamwogopa nani? Kwa sababu anakuja na mapolisi na virungu, usalama wa taifa na mgambo, mnamwogopa. Kateuliwa na nani? Niende juu zaidi. Ukienda kwenye halmashauri yenu, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, pesa zinakaa kwa nani? Pesa zinakaa kwa nani? Mkurugenzi kama hamriziki naye, mna uwezo wa kumtoa nyinyi? Si mpaka rais amue. Hawa madiwani wenu wote hawa wapige kelele, wajigaragaze, walale, wakitaka kumtoa mkurugenzi, kama rais hajaamua mkurugenzi hatoki. Kodi wanawatoza nyinyi, wanalazimisha mtoe kodi, mnapeleka halmashauri. Mbunge mliyemchagua watetee hana uwezo, kwa sababu mkurugenzi anapata amri kutoka kwa rais. Hiyo ni akili matope. Huu ni mfumo kandamizi, ni mfumo wa kikoloni, na ndiyo maana huwa mnasikia maelekezo kutoka juu, kwa sababu rais amemteua jaji mkuu. Ukiwa na kesi, rais anaweza kamwambia jaji mkuu, peleka taarifa mpaka mahakama ya wilaya, hao walioshtakiwa wafungwe. Hakimu anaweza kumbisha jaji mkuu? Rais anamteua IGP, mkuu wa mapolisi. Huwa mnasikia maagizo kutoka juu. OCD akikukamata hapa akapewa maelekezo na rais kwenda kwa IGP, yakashuka, OCD anaweza kukuachia? Na ndio maana Magufuli tulipokuwa tunafungwa alikuwa anasema hizo kesi hamtashinda, anatoa maelekezo. Hii ni katiba ya hovyo inayokandamiza wananchi. Nyinyi hamna uwezo wa kusimamia kodi zenu, kwa sababu anayekuja kusimamia anatoka mbali, anaamua anavyofanya. Mfumo wa kodi ni wa uonezi, vipato vinatofautiana, maeneo mengine yana vipato vikubwa zaidi kuliko sehemu nyingine, lakini mfumo huu, wale ambao wanachimba dhahabu, sisi tunaolima nyanya na tuna miti, tunalima mahindi kwa wingi, na nyinyi ambao mazingira yenu yana ukame, kodi inafanana. Ndio maana tunakuja kwenu mtuunge mkono, tukatae mfumo uliopo, ni mfumo wa kikandamizaji, na ndio maana walioteuliwa wanakuja kibabe. Hawa mnaosema ni wawakilishi wenu ni wanyonge. Nimekuweko bungeni, wabunge wa CCM mnawalaumu, hawana uwezo wa kubisha, hawana uwezo wa kudadisi, hawana uwezo wa kuhoji. Ukiona mtoto hahoji, habishi, haulizi, huwa tunasema na nini? Ana matatizo, lakini wamebanwa. Tunakuja kuwalilia kwamba miaka 60 ya uhuru, kuwakumbusha ndugu zangu wa Singida kwamba je, tuendelee na mfumo huu au tubadilike? Sisi kwa maoni yetu, sisi matamanio yetu ni kutaka mjihoji, na haya anayosema wote mnaguswa, na ndio maana ukitaka kwenda mahakamani, barua ya dhamana, lazima utasikia tunamtafuta mtendaji, tunamtafuta mtendaji, na katendaji kanakuwa kajeuri, kwa sababu huwezi kukafanya lolote. Diwani inabidi ajipendekeze au mwenyekiti wa kijiji ajipendekeze, kwa sababu anaomba kura, lakini anakuwa na cheo ambacho hakina sahihi, cheo ambacho hakina mamlaka. Nchi zingine wale waliochaguliwa ndio wenye mamlaka, sio walioteuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba mtuunge mkono kwenye harakati hii. Angalia kwa mfano sera ya kilimo. Ukienda kule Ukerewe, wao ni wavuvi. Ukienda pwani, maeneo mengi ni wavuvi. Lakini wakianza kuzungumzia sera ya mbolea, eti mkulima wa mahindi Iringa anapata mbolea sawa na mvuvi wa Ukerewe. Hiyo ni akili matope. Ukerewe tuimarishe uvuvi, nyanda za juu kusini tuimarishe kilimo. Kwa hiyo ukitaka kubalansi mbolea utapeleka sehemu ambayo wanalima zaidi na wataleta tija.
Ukitaka kuimarisha mifugo unaenda sehemu ya wafugaji ili ubalance. Sasa tuna viongozi ambao wapo kwa ajili ya kunyakua, ya kuiba, ya kunyang'anya, mbaki katika maisha yenu. Mimi niwashukuru sana na niwasihi nikiamini kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu atakapokuja kuongea hapa ataongea mambo ya msingi yenye tija kama haya tunayoongea, ili wananchi mbadilike. Wangapi mmenielewa nilichozungumza? Hebu nyosha mkono wako juu. Na wangapi wanalizika na mfumo huu wa CCM waendelee kuwa nao? Nyosha mikono juu. Sasa wengine hawaeleweki hapa. Mwenyewe ni popo. Mko huku au huku? Wangapi mmeelewa nilichokisema kuhusu ubaya wa katiba? Nyosha mikono juu. Na kuto kunielewa sio kosa, sio lazima unielewe. Na wangapi hawajanielewa? Wale jamaa wamenuna, tunajua magamba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Msigwa.